Bana Fayvanny eti ameshangazwa na uzuri wa mwanaume wake ambaye ni Rayvanny, licha ya watu wengi sasa hivi kwenye mitandao kulalamikia na kumtaka bwana Ray aache kumdhalilisha Fayvanny, kwa maana amuoe, kwa kuwa ni binti ambaye amevumilia changamoto nyingi sana na wametoka mbali. Of course, juzi nilikusogezea moja kati ya story bi mkubwa mmoja hivi kutokea hapa hapa Bongo ambaye jina lake ni Mary Hifadhi, alimjia juu Rayvanny na kuzungumza mambo mengi sana, na kubwa zaidi alimsihi huyu bwana mkubwa asitafute kurogwa na mtoto wa Kitanga Fei, kwa kuwa ni haya mambo, yani haya mambo ni kama anayataka mwenyewe. Bana Fayvanny ni mtoto ambaye kutokea hapa Tanzania anaweza nikasema mfano wa kuigwa kwenye mahusiano yake, mfano wa kumpenda mwanaume at the maximum kwa mfano wake, kwa namna ambavyo amempenda bwana Rayvanny. Amezungumza mambo mengi of course leo, na mimi niseme roho alionayo Fei bana ni ngumu nzito, ambayo iliweza kuvumilia mbivu na mbichi na mambo yakaenda sawa. Kwa maana ya ile mnayoita shida na raha, Fayvanny hii ndo anaiweza bana, kwa maana si maisha haya ambayo yeye na Rayvanny wamekuwa akiishi. Rayvanny kwenye hii video clip anasikika akisema, nikitongozwa na watoto wa kike usianze kulalamika kwa hizi sifa ambazo unanimwagia kwenye mitandao. Hii ni video ambayo aliishia Fayvanny akizungumza mwenyewe namna ambavyo anashangazwa eti na handsome boy alionao Rayvanny. Watu wanajiuliza pia, licha ya yote ambayo yanaendelea, lakini bado Fei haogopi kuendelea kujitapa na kutamba kwenye mitandao kwa maana ya mwanaume wake. Wengine wakisema angekuvisha hata pete jamani, da huyu Ray ana nini? Kuna jamaa kwenye ujumbe anasema, mimi nilichogundua hapa, wanawake mara nyingi wanasingiziwa kuroga watoto wa kiume, lakini Rayvanny kamroga Fayvanny, yani kamwendea kwa mganga, si bure, mtoto wa watu hata hajielewi kama ni yeye. Sometimes pia wengine wanasema kwa nini yule bi mkubwa alisema Ray ata aogope na awe makini kwa sababu anachokitafuta atakuja kurogwa. Ni kwa maana ya Fei itapafikia, kuna sehemu itafika, itabidi sasa amwendee huyu mbwana kwa mganga tu ili afunge naye ndoa. Yani hizi ni mambo sasa za kishirikina, tupo upande huo bana, mambo ya imani zetu zile Uswahilini, si unajua. Nafikiri ndio hizi comment nyingi zinatokea huko. Watu wengi wanasema kwa maana ya kwamba Fei ili aweze kuolewa na Rayvanny, kilichobaki ni kumwendea Ray kwa mganga. Sijui kama unanielewa hivi. Na kwenye hili la Fei kumwendea Ray kwa mganga, sidhani kama kuna mtu atamlaumu, kwa maana ya jamaa kwa akili zake timamu anaonekana kutokuwa na utayari wa kumuoa, sijui unanielewa. Yaani hana utayari kabisa wa kumuoa Fayvanny. Amekuwa ni mjanja mjanja sana, amekuwa ni mtu wa mastori sana bwana Rayvanny. Mimi tunajiuliza pia ni kitu gani ambacho kinamzuia huyu bwana mkubwa kuoa. Tunakuwa hatupati jibu. Yaani hata tukijiuliza vipi sisi bana ni hatutoboe au vipi. Mima Rama anasema yani Rayvanny hana mapenzi na Fayma kabisa. Yani ni anajilazimisha machoni, lakini moyoni moyo unakataa kabisa. Anajaribu kujizuia ila hadi macho anamsaliti. Anachojaribu kukifanya ni kutaka kumkomoa Paula kwamba yupo sehemu nzuri zaidi, lakini si kweli. Na hisi anateseka sana, maana anaulazimisha moyo, ila mapenzi kwa Fayma yameisha, ni vile wamezaa tu. Da, we Mima unaeleza vitu kama una ushahidi dada yangu, wewe hutaki hata kurabudisha eh? Unajuaje hili jambo? Maana umeelezea kama wewe ni family friend hivi ya Rayvanny. Kurusumu anasema hilo jicho sasa mbona kakuta hivyo handsome wa noma, tukana bonge moja la tusi saa. Fei anasema handsome boy ni Rayvanny. Anasema ni mwanaume ambaye ukimtazama huachi huchoki kumwangalia. Lakini pia Fayvanny anasema Rayvanny ana macho mazuri sana. Fei anasema kila akikutazama unaweza ukahisi kama anakuita, anasema njoo, kumbe anakuangalia tu. Hizi ndio sifa ambazo ametoa Fayvanny, na akisema da, mwanaume wangu ni handsome boy sana jamani. Na hii ameifanya jana akizungumza kwenye mtandao wake wa Instagram, na baadaye Rayvanny akasema unanisifia sana, wakinitongoza bebe zitakwaje? Fei akasema sio mbaya, mimi niko tayari kuletewa mke mdogo. Yaani kwa maana yeye ni piece kubwa au mke mkubwa wa Rayvanny. Sasa anasema sio mbaya wakaniletea bi mdogo. Ray akasema sawa, umeitaka mwenyewe. Unafahamu pia Rayvanny sio kinyonge bana. Tuongea kama utani, afu kesho anakuja kukupigia tukio kweli, anakukumbusha kwenye ile video. Anakwambia ile siku wakati unarekodi ile video Ndo nilipata mke mdogo na ndo huyu hapa. Sijui utamjibu nini Rayvanny, unamjua bwana wako anaga dogo. So hizo ni jumbe baadhi ambazo tunakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kumshauri Rayvanny kwenye hizi nyakati alizonazo, au ndo tumwache ajionee na dunia yake, si ndio? Samba Hot Chamber SMBA.